Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wapendwa, Mungu awabariki. Karibuni tena. Sisi ni eChurch Global, tunawashukuru sana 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 kwa muda wenu kutufuatilia. Mungu awabariki. Tunaendelea na somo lile la kuongozwa na Bwana, kuongozwa na Bwana au kuongozwa na Bwana Yesu. Katika sehemu ya kwanza tulijifunza juu ya kuhuishwa nafsi zetu na tukazungumza kidogo habari ya majani mabichi ambayo katika Zaburi ile 23 ambayo inazungumziwa katika Zaburi ile 23, majani mabichi na maji ya utulivu. Tukajifunza habari ya kujifunza neno la Mungu, kutumia muda wetu zaidi kujifunza neno la Mungu, na ili Mungu aweze kutusaidia na tuweze kuhuishwa nafsi zetu. Sasa leo tunaanza nafasi sehemu ya pili, na sehemu ya pili inaitwa gongo na fimbo, au unaweza ukasema gongo lako na fimbo yako. Gongo na fimbo. Tutakwenda kusoma katika Zaburi ile ile ya 23. Zaburi ya 23, lakini nitasoma mstari wa 4 na wa 6. Amen. Mstari wa 4 na wa 6 ndio nitakayoisoma hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tumuombe Mungu kabla sijaanza kusoma. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante Mungu wetu kwa kutupa platform hii, na asante kwa ajili ya madhabahu hii Bwana ambayo imekuwa ikinena neno lako na wengi wamepona kwa jinsi ambavyo neno lako linahubiriwa katika sehemu hii. Mungu, ninakushukuru sana kwa ajili ya huyu ambaye anatufuatilia sasa. Ninaomba umbariki na utubariki sote tunapojifunza neno lako likapate kufaa nafsi zetu. Nafsi zetu zina kiu, tunahitaji kujifunza neno lako. Tunaomba useme nasi katika neno lako, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Amen, amen. Basi tunasoma katika kitabu kile cha Zaburi ya 23 ambayo ni Zaburi ambayo tuko nayo inatuongoza katika somo hili la kuongozwa na Bwana. Tutasoma mstari wa 4 na wa 6. Mstari wa 4 na wa 6. Amen. Mstari wa 4 unasema hivi: naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Mstari wa 6 unasema, hakika wema na fadhili zako zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen. Amen. Ni zaburi ambayo tumekuwa tukiimba na tunaielewa naamini, lakini nataka tutafakari gongo na fimbo, gongo lako na fimbo yako. Kama nilivyosema mwanzo, Daudi wakati anaandika zaburi hii yote, kwa sababu Daudi alikuwa ni mchungaji wa kondoo, alitafakari na aliandika kwa picha ya mchungaji wa kondoo, kwa sababu yeye alikuwa anachunga kondoo na alijua jinsi gani kondoo anachungwa. Kwa hiyo sasa anaandika kwa habari ya Bwana wa mabwana, mchungaji mwema Yesu Kristo, na sisi kama kondoo. Kwa hiyo anasema wewe Bwana ndi mchungaji wangu. Na anaposema namna hiyo anasema naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, yani nikiingia kwenye mabaya, nikiingia sehemu mbaya, anasema sitaogopa mabaya, kwa sababu ninakuona mchungaji wangu uko pamoja nami, hata uko ndani ya hilo bonde, wewe umeenda nami, umeingia pamoja na mimi kwenye hilo bonde. Lakini ninapokuangalia naona mkononi umeshika gongo na fimbo. Sasa ngoja nikwambie, gongo ni kubwa, ni nene kidogo. Gongo ni nene, kwenye Kiingereza nasema rod. Halafu fimbo ni nyembamba. Fimbo huwa inachapa, na kwa wale wanaochunga kondoo wanafahamu kabisa kwamba tunaitumia fimbo kuwachapa ili waelekee upande au direction ambayo sisi tunataka. Kama ni muda wa kwenda nyumbani na wenyewe wanazagazaga, basi tunawachapa mpaka wanakusanyika pamoja, alafu tunawaswaga, tunawachapa, wanakwenda. Kwa hiyo fimbo huwa inachapwa. Kwa hiyo kondoo huwa anaiogopa fimbo. Kwa kawaida kondoo Huwa anaogopa fimbo kwa sababu inamchapa. Kwa hiyo wakati mwingine huwa Bwana huwa anatuchapa, lakini kwa mema kabisa, ili tuwe salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Na gongo, wachungaji wa enzi zile walikuwa wanatumia gongo kuwahesabu kondoo. Kwa hiyo asubuhi wakati wanatoka katika yale mahori au zile sehemu ambazo kondoo wanalala, jamii za wafugaji nyingi zilikuwa zinafanya yanakuwa nje, sio ndani ya nyumba, ni nje. Na kabla hawajatoka lile gongo linawekwa. Kwa hiyo kondoo wanapita chini ya lile gongo. Wakipita chini ya gongo wanawahesabu kondoo wa kwanza, kondoo wa pili, kondoo wa tatu, kondoo wa nne, labda mpaka 100 labda. Sasa kurudi pia lile gongo linawekwa pale. Tunaanza kuhesabu kondoo mmoja mmoja kwamba jamaa, umeenda kuchunga wewe, umewarudisha wote au umerudi wengine hawapo. Kwa hiyo linalazwa pale, kondoo mmoja mmoja anapita chini ya gongo na tunahesabu tena mpaka idadi itakayo. Kama ni 100 tunasema hongera, umefanya kazi nzuri. Kama wamepungua tunakwambia kuna wawili hawapo au kuna mmoja hayupo. Unafikiri ni wapi twende tukamtafute? Basi tuna organize jinsi ya kwenda kumtafuta. Kwa sababu kwa mchungaji kondoo ni kitu cha thamani sana. Kwa hiyo matumizi ya fimbo na gongo yalikuwa hayo. Kwa hiyo Daudi anasema nikimwangalia mchungaji naona ameshika gongo na ameshika fimbo, na hivi vitu vinanifariji. Wakati mwingine vinaogopesha, lakini anasema vitu hivi vinanifariji kwa sababu nikiangalia lile gongo najua nimehesabika, nitarudi salama nyumbani, nitakuwa salama. Nimehesabiwa saa ya kutoka na nitahesabiwa saa ya kuingia. Kwa hiyo niko, I am counted in, nimehesabiwa. Hebu angalia kwamba umehesabiwa na Mungu. Amekuchora katika kiganja chake, nimehesabiwa. Kwa hiyo hilo la kwanza, hilo ni gongo. Lakini nikiangalia ile fimbo ninajua nina uongozi, ninaongozwa, nitaongozwa na Bwana. Nitaonyeshwa mahali pa kwenda na Bwana. Na kwa sababu ameshanifanya kuwa wake, atanikemea. Akiona ninakwenda pasipofaa, atanikemea. Atatumia fimbo kuniambia, Bwana, sogea upande huu. Tunaenda nyumbani sasa. Tunanyoosha njia ya kwenda namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio kondoo anavyofanywa namna hiyo. Kwa hiyo Daudi anaangalia anasema, gongo lako na fimbo yako vinanifariji. Haleluya. Na kazi nyingine ya gongo na fimbo, wale wachungaji wanafahamu, ukiwa umeshika hiyo gongo na umeshika fimbo, ni kwa ajili pia ya wanyamapori. Wale wanyamapori wasisogee karibu. Wanapoangalia kwa mbali, mchungaji ameshika fimbo na ameshika lile gongo, hawezi kuja kuchukua kondoo, mtakuwa mnanyang'anyana. Kwa hiyo mchungaji yuko tayari kupambana kama Daudi alivyopambana na dubu, kama alivyopambana na simba na wanyama wengine porini, ili kondoo warudi salama nyumbani. Na kwa stahili hiyo basi tunaweza kuwa salama. Kwa hiyo sababu ya pili ni kwamba tunakuwa na ulinzi kwa sababu mchungaji wetu ana gongo na fimbo. Kwa hiyo gongo lako na fimbo yako vinanifariji. Kwa hiyo tunapata faraja. Kwa hiyo faida moja hapo ya kuongozwa na Bwana, tunapata faraja. Na faraja hiyo ni kutokana na tunaona ulinzi wa Mungu ambao uko kwetu. Kwa hiyo gongo lako na fimbo yako vinanifariji. Bwana Yesu asifiwe. Nifungue hapa. Kwa hiyo gongo lako na fimbo yako vinanifariji. Kwa hiyo tunamuona Mungu katika hali hiyo. Kwa hiyo tukubali kuongozwa na Bwana. Wakati mwingine tutachapwa kwa sababu fimbo anayo mkononi. Na kwa sababu hiyo tukiangalia tu fimbo tunapata faraja kwamba tunalindwa. Lakini fimbo hiyo na gongo hutumika kutulinda sisi zaidi na kutuhesabu kwamba sisi ni wake. Kwa hiyo Mungu akubariki na Mungu akusaidie na Mungu anisaidie mimi pia ili nikae na yeye, niongozwe na Bwana. Na ndio maana katika mstari ule wa mwisho tunasema naam. Amen. Tunasema nami nitakaa Nyumbani mwa Bwana milele. Tuna garanti kwamba nitakaa nyumbani mwa Bwana milele siku zote za maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa umeguswa na neno hili na unatamani kumpa Yesu Kristo kama awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi muda ni huu, hujachelewa. Tunakupenda na kule mbinguni wanafurahi sana wewe unaposema ndio kwa Yesu. Unaposema ndio, niko tayari kuongozwa na Yesu. Kwa hiyo yule mmoja ambaye anasema niko tayari kuongozwa na Yesu, muda ni huu ili ukae katika usalama. Kuna heshima, kuna furaha sana kuongozwa na Yesu. Basi naomba uombe pamoja nami kama uko tayari. Unifuate ninavyoomba. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa upendo wako. Asante kwa kumtuma Yesu ambaye amekuwa mchungaji mwema, ambaye amenifia. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote. Ninatubu kwa kumaanisha kuziacha. Nimeamua kukuishia wewe Yesu. Nimeamua kukutegemea wewe Yesu. Niwe wako na wewe uwe wangu. Asante kwa kuniokoa. Amen. Mungu awabariki sana. Ninaomba wewe ambaye umesema sala hii utafute kanisa lililo karibu na wewe ili uendelee kujifunza neno la Mungu. Lakini usisite kutuandikia echurch.global@gmail.com au kwa WhatsApp unaweza kututumia kwa namba inayopita hapo chini kwa ajili ya msaada wowote wa kiroho. Tuko tayari kuzungumza na tuko tayari kuomba pamoja na wewe. Mungu akubariki sana. Nataka niachilie baraka ya Bwana kwa wale wote wanaotufuatilia sasa. Mungu akubariki na Mungu akuangazie nuru ya uso wake na kukufadhili. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.